Ojwang, mtazamaji, kutoka maeneo ya Kasipul pale kaunti ya Homa Bay, tuvuke moja kwa moja tuelekee maeneo ya milima pale ni Mbeere Kaskazini, kunako Ibrahim Karanja amekita kambi pale. Ibrahim, ni kipi cha mno tunaweza tukasema kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi huo wa Alhamisi hiyo?
Wakesho, asante sana. Cha mno katika eneo hilo la Mbeere Kaskazini ni kwamba wakazi hapa wapo tayari sasa kupiga kura kuamua ni nani ambaye atakuwa akiwawakilisha bungeni kwa mwaka mmoja hivi unusu uliosalia kabla ya muhula huu wa bunge la 13 kukamilika, na kwamba tumewasili hapa si muda mrefu uliopita na tukaelekea moja kwa moja hadi katika kituo cha kuhesabia kura cha eneo bunge ambapo ni katika chuo ama shule ya upili ya St. Bakhita's Siakago Girls, na ni hapo ambapo shughuli nzima itakuwa ikamilika Juma Alhamisi usiku katika kumtangaza ni nani mshindi katika kura ya uchaguzi wa ubunge katika eneo hili la Mbeere Kaskazini. Na tulipofika hapa tumewapata makamishna wa tume ya IEBC. Nimemuona Kamishna Francis Aduol, vile vile nimemuona afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan, na pia nimemuona msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hili ambaye ni Bwana John Kenywa, wakijitayarisha na kuangalia vifaa vya uchaguzi. Unavyoviona nyuma yangu ni masanduku ya kupiga kura na pia masanduku ya kupiga kura ambazo zitakuwa zikitumika katika vituo vyote zaidi ya 130 siku ya Alhamisi, wakati ambapo wapiga kura 55,124 watakapokuwa wakielekea kupiga kura siku hii na kuamua ni nani ambaye atakuwa akichukua nafasi ya Geoffrey Ruku kuwa mbunge wa eneo hili. Naomba nizungumze na kamishna wa eneo hili ama kamishna wa IEBC kabla ya kuzungumza basi na msimamizi wa uchaguzi. Nizungumze na Bwana Francis Aduol ambaye ni kamishna wa IEBC. Njoo, upo moja kwa moja. Unasema utazungumza kwa Kiingereza, ni sawa sawa tu.
No problem.
Yes, you are live on NTV, and Kenyans are really eager about these by-elections and their preparations and of course the integrity of these particular elections. You've been here just checking the preparations. Perhaps you want to update the country how things are so far.
We'd like to assure the country that, particularly for the elections at Mbeere North constituency, where we have been here since morning, we are quite satisfied with the preparations that we have observed. We have had a meeting with the IEBC staff here, beginning with the returning officer himself, who has given us a brief on his preparations for the election scheduled for November 27th. And also, we had an extensive meeting with the security team, the sub-county security team, who have assured us that they are ready to ensure that peace prevails during the elections on 27th of November. And we are quite satisfied with what we have seen so far.
What have the security agencies told you? Because security in this particular time is one of the concerns that the people have to ensure that they go out and vote peacefully and that they are all safe after this entire exercise.
The security team have assured us that they are going to, first of all, provide sufficient security at all polling centers and the polling stations, and in particular, the tallying center where we are just now. They're also going to carry out patrols across the entire constituency just to ensure that that peace is maintained throughout the entire period of the elections. And that is beginning today already, that they are going to carry out patrols. They have also indicated to us that they are going to receive a security backup from even outside of the county itself.
Thank you very much. Francis Aduol ni kamishna wa IEBC, lakini kabla ya kurejesha studio ni vyema nizungumze na msimamizi wa uchaguzi huu ambaye ni Bwana John Kenywa. Yeye ndiye atakuwa akisimamia uchaguzi ambao unafanyika hapa. Ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo la Mbeere Kaskazini. Bwana John, tueleze tu kwa kifupi, una vituo vingapi vya kupiga kura, unawapiga kura wangapi na umejitayarisha vipi kwa uchaguzi huu?
Asantini wananchi wenzangu. Mbeere North ina vituo 134 na wapigaji kura ni 55,124, na kama uonavyo tuna wakubwa wetu na wametushikilia na tuna Vifaa vyote ambavyo tunahitaji kufanyisha uchaguzi kuanzia hiyo siku ya tarehe 27.
Kuanzia 27. Na tutakuwa tukizungumza zaidi Bwana John katika taarifa zetu, lakini hatimaye naomba nizungumze kwa dakika sekunde 30 na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan, maanake anaweza kutuelezea matayarisho ya uchaguzi nchini kote, maeneo bunge yote ambayo yanafanya uchaguzi, maeneo ya uwakilishi wa wadi, na kufikia sasa uchaguzi ni siku mbili kutoka sasa ama masaa chache kutoka sasa. Tuelezee kuhusu matayarisho ya uchaguzi nchini kote. Vifaa vya kupiga kura vimefika kote na taswira tu nzima iko vipi?
Kwanza asante sana kwa kutupatia fursa ya kujulisha wananchi vile matayarisho yanavyoendelea, na ningependa kuambia wananchi ya kuwa matayarisho yote yanaendelea vizuri sana. Tulipeana timeline zetu za kuonesha activities zile ambazo zitafanyika. Umeona ya kuwa tulifanya nominations zilifanywa. After nomination watu ambao walicomplain wakacomplain, disputes zikawa resolved. Sasa tuko na pia code of conduct ambayo inaangalia vile mambo inaendelea, kama kuna any tetesi yote wao watashughulikia na hiyo maneno. Lakini cha muhimu ni kusema kuwa hata maofficers wetu tumewa train by jana mchana alikuwa tushamalizana ku train. Unaweza kuona hapa hivi sasa hata tukiongea kuwa material size inatengezwa, ballot papers ziko tayari na kila kitu kiko tayari. Tumekuwa na briefing na watu wa security wa hapa wa Mbeere North kujua tu kama kuna arrangements gani ya kuhakikisha kuwa hii by-election itakuwa ni by-election ambayo iko na security ya kutosha, na tumehakikishiwa na nafikiri tuko comfortable in terms of zile matayarisho ambazo zimefanyika kwa upande wa security. Kwa hivyo mimi ndio tukuambia wananchi, I think hii by-election tumejipanga vizuri. Wafanyikazi wetu wamekuwa trained vizuri sufficiently na by-elections itafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa ufupi, itakuwa na free, fair na credible elections.
Asante. Ni hakikisho la afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan ambaye anasema kwamba uchaguzi huu ama chaguzi hizi ndogo za 24 27 tarehe mwezi huu wa Novemba mwaka 2025 zitakuwa ni chaguzi zenye huru na haki. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tutakuwa tunaangazia, na baada ya hapa ni naye mwenzangu Josiah ambaye tutakuwa tunazunguka naye katika eneo bunge hili la Mbeere kutoka maeneo yote na vituo vyote 135 kuelezea mtazamaji ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Wagombea ni 9 katika eneo hili, lakini wanasema kwamba farasi ni wawili. Tutakuwa tukiangalia iwapo wapiga kura pia wataamua farasi awe ni farasi watatu kutoka kwa wale wawili ambao wametajwa. Kwa hiyo kutoka eneo la St. Bakhita Siakago Girls katika eneo la Mbeere Kaskazini, wakesho naregesha kwako studio.
Haya, asante sana Ibrahim Karanja. Bila shaka farasi wapo na wangalipo mno, lakini mbivu na mbichi basi ni hapo Alhamisi letu hapa studioni ni jicho tu. Asante sana Ibrahim. Mtazamaji, tusalie kuko huko na ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa hakikisho kwa wakazi wa Mbeere Kaskazini kwamba uchaguzi mdogo katika eneo hilo utakuwa na uwazi na utaendeshwa kwa ufanisi.